Sababu usiku mmoja wa ndoto huwa unaweza ukachenji maisha ya mtu mazima, kwa ukaishi kwenye ndoto ya bibi yako, ukaishi kwenye ndoto ya shangazi zako.
Ndio. Yes. Ndio.
Ndio maana usiku mmoja, ndoto ya siku moja inaweza gharimu maisha yako milele, na ukajikuta unaishi maisha ambayo sio ya kwako.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Lakini sio kana kwamba wewe usingekuwa mtu fulani, ila kuna mtu aliruhusu ndoto fulani yakapitisha mambo ya kwako kwenye ndoto ile, ikakamata maisha ya kwako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kuna usiku mmoja, sema usiku mmoja, usiku mmoja, sema usiku mmoja, usiku ulipoingia kwa Yakobo, ulipoingia kwa Yakobo, Mungu akamtazamisha Yakobo, mtu ambaye yuko controlled na miungu ya Labani, yuko controlled na mbuzi za Labani, anahitaji achungaje mbuzi tu, anahitaji achungaje kondoo tu, ni masikini huyu.
Usiku mmoja. Usiku mmoja. Ndio. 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 Ndio.
Lakini usiku mmoja wa Yakobo, Mungu alipomwotesha ndoto, akaona beberu wa mabaka mabaka, beberu wa pundamilia wakipanda mbuzi wa Labani.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio usiku uliogeuza generation ya Yakobo. Beba nguvu mpya kwanza.
Ndio.
Tunauanza mwaka au msimu mpya kwa nguvu mpya.
Ndio.
Hatuanzi kwa machozi tena, hatuanzi kwa maumivu tena, hatuanzi kwa uchovu tena.
Yes. Amen. Amen.
Nasema pokea kwa jina la Yesu,
Napokea.
ukaanze kwa nguvu mpya.
Yeah.
Tanzania na East Africa, kuna jambo linakwenda kufanyika automatically, automatically.
Ndio. Amen. Yes. Yes.
Kuna watu ambao waliketi na machozi ya ajabu sana, alafu ghafla 2026 naona mwaka wa kufutwa machozi.
Ndio. Ndio. Amen.